Umemuua Nabo kwa kumwonea. Sasa damu mbwa aliyolamba damu ya Nabo, jiandae watalamba na ya kwako. Bustani haikuwa tamu tena. Kila akitulia namna hii, Mungu aliyolamba bustani ya Nabo atalamba na ya kwako. Nataka nikwambie Mungu hageukagi.
Ni kweli Bwana.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu hageuki.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ikatokea kipindi ina wa hii Ramothi Gileadi imechukuliwa na maadui wa Shami. Sasa akalianzisha yule mfalme katika Wafalme wa Kwanza 22 anasema mstari wa pili, ikawa mwaka wa tatu Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Huyu mfalme wa Yuda akaenda kwa mfalme wa Israeli. Nataka nikwambie Yuda ni makabila mawili, kabila la Yuda na kabila la Lawi yako pembeni peke yake. Haya makabila mengine 10 yalikuwa yanakaa Samaria na yakawa na utawala wao, ndio wakampata Ahabu mtawala mbaya kuliko wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mfalme wa Israeli akamwambia watumishi wake, je, hamjui kuwa Ramothi Gileadi ni yetu, nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu? Akaambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramothi Gileadi? Yehoshafati mfalme wa Israeli akaambia, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi wangu ni kama farasi wako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusifa neno la Bwana. Wakati wa Ahabu mambo ya kuuliza kwa Bwana ameshasahau, ila Yehoshafati anamwambia uliza, sababu Yehoshafati alikuwa na hofu ya Mungu. Hatari sana kukaa na mtu ambaye hana hofu ya Mungu.
Ni kweli.
Kama utamgeuza wewe, atakugeuza yeye.
Hilo ni kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya watu pamoja, manabii kama watu 400. Huyu mfalme akakusanya manabii 400. 400 sio mchezo. Akakusanya manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende Ramothi Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwenda, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Hao manabii 400. Sasa Mathayo 24 mstari wa 24 anakuambia usiamini kila nabii, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Watu wengi leo wamejaa katika ishara, kumbe ishara nyingi na maajabu vimewekwa katika kizazi hiki kuwapoteza watu.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo ishara na maajabu ya leo, yaani ukiangalia kusudi lake ni kuwapoteza watu, nitakuhakikishia. Kwa hiyo hao wameandaliwa manabii 400, lakini Yehoshafati akawasikia manabii 400 wote, akawagundua manabii wao ni feki, wana mikate kwa mfalme, wavaa suti, nabii anaenda mpaka anatinda nyusi, nabii anaenda kwenye skrabu na fashion. Huyu nabii Yehoshafati akatia shaka, hao ndio sio manabii. Nabii yuko na tuxedo, nabii ana msururu wa magari, hao ni manabii. Yehoshafati akauliza Ahabu, hakuna mfalme mwingine? Hakuna nabii mwingine?
Kweli.
Akasema mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mmoja tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya, mstari wa 8, mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu anibashirii mema ila mabaya. Tena anibashirii mema ila mabaya. Huyu jamaa ni mkali, akila ninyokea. Ukali ukupendwa tangu zamani.
Kweli.
Ndio maana mitume walikuwa magerezani, walikuwa walikosa nini? Ni kunyoosha tu ukweli.
Amina.
Sasa leo hii kama upendi kunyoshea ukweli watu na kama upendi kusikia ukweli, wewe ni Farisayo
Ni kweli. Amina. Ni kweli Bwana.
na ndugu yake Ahabu, sababu Ahabu hapendi ukweli.
Kabisa.
Naona ndipo mfalme wa Israeli akamwita Akida akamwambia, mlete ima Mikaya, leta Mikaya. Mikaya huyo akatua. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana atakaloniambia ndio nitakalolinena. Mstari wa 14 huo. Naona mfalme akamwambia Mikaya, twende Ramothi Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamtania, nenda. Unajua ukiongea katika roho inajulikana, katika mwili inaonekana. Akaongea mwilini, nenda. Kwa hiyo ukafanikiwe kama ulivyoambiwa na manabii 400. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo neno la Bwana? Sasa akamwambia, nikikwambia kwa ukweli wewe kazi yako ni kunikasirikia, basi wewe nenda. Akamwambia, sema Bwana anavyosema. Akamwambia, nataka Bwana asema hivi, usijali. Akasema, Bwana asema hivi, sura 17. Na wana wa Israeli wote wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa wana Bwana na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Hebu fikiria maana yake nini? Maana yake mfalme amekufa, pakatibuka. Manabii 400 wamesema kwea ukafanikiwe. Nabii mmoja anasema unaenda kufa, pakatibuka. Jina la Bwana libarikiwe. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, siku kabla hata nibashiria mema na mabaya huyu? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana, sijamalizia, ngoja nikumalizie package nzima. Na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wa kuume au wa kushoto. Mstari wa 19 huo. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Yaani kule mbinguni hamna muongo. Mungu ametambua kule mbinguni. Nani ataenda kumdanganya Ahabu ili aanguke? Huyu tunaweza tukadanganya tukabaki hapa mbinguni. Akawa mimi sidanganyi. Na wewe mimi sidanganya, sio? Mimi sijaelewa. Mimi sijaelewa, mimi sidanganyi, mimi sidanganyi. Usema sasa akatoka pepo akasimama mbele ya Bwana. Yaani kila kinachosema mbinguni na kila kinachosema duniani kuzimu anasikia. Ukisema napanga kuomba, kuzimu anasikia, watahakikisha uombi. Ndio maana mnao usingizini. Leo nikitoka saa 11 nataka nianze maombi mpaka saa 12 katika Mungu na Bwana. Hakika hufikii saa 11. Wengi mipanga ratiba itavurugika. Utaenda saa 11:30 au saa 12, wameshasikia, watapambana na hiyo hakikisha utimizi. Ndio maana kumwishia Kristo ni vita. Pepo akatoka akasema mbele za Bwana, akasema mimi nitamdanganya uhimidiwe mfalme, niko hapa naenda kumdanganya. Ikabidi Mungu aulize. Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema kwanza naondoka, nitaenda kwa pepo uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema mimi nitakuwa wewe, naenda kuingia kwenye Jehova, nimeingia, nimekuja kutenda makuu, mwambie Ahabu. Maana kulikuwa na yani, kulikuwa na Sedekia mwana wa Kenaana, ili jini likaenda likamwingia likamwambia Sedekia, amka, tengeneza pembe, tengeneza na kofia, ukifika mbele ya Ahabu tembea basi, utaenda kwa sukuma washami kwa pembe kama hizi. Akafanya hivyo hivyo, lakini kumbe amedanganywa majini. Hao manabii unaowaona wamezunguka Tanzania na duniani wote ambao hawafuati neno ni manabii wa uongo. Kweli manabii wapo wa Mungu, lakini nabii wa Mungu atakuwa katika neno daima. Lakini kuna manabii wa uongo. Hao wengi kuna manabii sasa, naona Tanzania nusu mlingoti mwezi wa tano, mwezi wa tano kuna nusu mlingoti Tanzania. Hamna, tuko sita nenda wa saba. Hakuna cha nusu mlingoti. Naona damu zinatiririka Tanzania. Sema damu ya nani inatiririka mkoa gani wapi? Alipati naona, umeona wapi wewe? Hao manabii wa uongo. Nabii wa kweli anakuambia wewe unaitwa Ibra, umetokea sehemu fulani, kesho utapata jambo fulani. Ndio maana toka Elisha alisema kesho majira kama haya kibaba cha ngano kwa nusu rupia, wakati nchi nzima ina njaa. Na siku ya pili kweli kibaba cha ngano kilikuwa kwa nusu rupia. Mungu habahatishi. Nabii Branham alisema mwaka 63 kwamba atatokea makamu wa rais wa Marekani wakati wa kuapishwa atavaa nguo za zambarau, akatokea na akavaa nguo za zambarau. Angalia kwenye mtandao, manabii wa kweli hawakosei.
Mwaka 63 mpaka juzi juzi 2020 na ngapi, afu imetimia. Mungu akosei. Alisema Nabii Branham mwaka 33 kutatokea magari yako kumviringo kama mayai. Yapo leo utasikia jamaa na gari yake mayai moja hivi. Yaani Mungu akosei.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Alisema wanawake watavaa nguo za wanaume, tunaona wamejaa. Mungu akosei.
Amina.
Lakini na naona kama damu. Sisemi sana, wewe ni mwongo. Tuambie lini nani?
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Haya, akamwambia pepo ametia manabii wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, hawa wote ni waongo wote hawa, na Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Sedekia mwana wa Kenaana akachapa kofi Mikaya, akaambia, Roho Bwana alitokaje kwangu aseme na wewe? Unajua watu wengi sana wananena lugha kwa mapepo. Nakwambia haya mapepo, shetani anakuja kuingiza neno kwa mganga kama kutishia. Mganga anakutishia ni chai chai. Sasa hapo anaweza kuongea lugha zisizojulikana. Hey! Yaani mganga anakutishia tishia wewe kwa kipepo na kwambia unaitwa fulani. Wakati amenena lugha nyingi sana ambazo huzijui. Uongo kweli? Ile siku neno kwa lugha itakuwa yeye kuna basika shika raba shika raba funga kamba kibatari kina mafuta taa. Mtu anashindwa kusema hii, ama mtu atashindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni mapepo. Hao walionena kwa lugha wengi wananena kwa mapepo. Roho wa Mungu ni roho yenye nidhamu, alafu ni roho yenye ujumbe, alafu ni roho ambayo siku ya Pentekoste walinena mitume kila mmoja, yaani Mungu akionekana yeye ndio konki mwenyewe, kila mmoja alisikia kwa lugha yake.
Amina.
Huyo ndio mwamba. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaga mbili. Anasema Mikaya akaanzaje makofi? Ukiwa mkweli lazima uchukiwe. Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ujifiche kwa aibu. Mfalme akasema, kamata huyo. Wakamkamata Mikaya, mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji, kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme atiwe gerezani huyo, mkamlishe chakula cha shida na maji ya tabu hata atakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana akusema na mimi, lakini taarifa mbaya, utarudi. Mfalme alipogundua namna hiyo, akamwambia Yehoshafati, sasa kimenuka. Wewe umesikia mwenyewe pale, nimesikia pametibuka, mimi sina amani tena. Kwa hiyo tunafanya sasa, wewe Yehoshafati, vaa nguo za kifalme, wewe vaa nguo za kifalme vizuri, mimi navaa mavazi ya chuma. Akavaa mavazi ya chuma toka juu mpaka chini, kofia, yani nchi moja, nchi moja ndio uzito wa kofia, hata mshale ukagonga uingie, unagonga ngii. Akavaa mavazi ya chuma, akasema naenda kulipinga neno kwa mavazi ya chuma, napinga neno leo kwa mavazi ya chuma. Neno la Mungu likitoka ulishindi, nakwambia ulishindi.
Amina.
Mungu hana mpinzani, Mungu ndio mwenye uweza peke yake. Akasema navaa mavazi ya chuma, nishatishia mimi navaa mavazi ya chuma. Anasema ikawa wakuu wa magari, mstari wa 32, walipomwona Yehoshafati wakasema, huyo ndio mfalme wa Israeli. Wakageuka juu ili wapigane naye, naye Yehoshafati akapiga makelele, "Ah, sio mimi, sio mimi!" Anapiga makelele huku anakimbia. Anasema akapiga kelele, ikawa watu wa magari kuona kuwa sio mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma, sasa sisi pekee jamaa analia na sio yeye. Wakaambia, "Ee Mungu saidia, Jehova, sio mimi nataka kujua." Ndio unaona unapata watu wapagani, unaweza ukafia kwenye ajali. Kana Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapagani wanatembea na mauti. Kwa makini usipate sherehe zao.
Hiyo ni kweli.
Amina.
Be careful.
Amina.
Da. Sasa ndio wameokoka. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati inarudia habari inasema Yehoshafati akamlilia Bwana Naye Bwana akamsikia, akazuia maadui wasimfuate. Ukimlilia Bwana kukumaanisha anazuia maadui wasimfuate. Haleluya! Ah, jamaa sema mfalme tumpate. Tunamtumikia mara hapatikani. Mmoja akasema narusha mshale kwa kubahatisha. Napiga mshale gizani, utakao uenda kwenyewe. Na urusha tu gizani. Jamaa kaukuja, jamaa lina nguvu likaufyotoa mshale na ufyotoa kokote. Wewe mshale utamtafuta mfalme utamjua. Akaufyotoa. Alikuachia mshale kama ulitumwa. Unaenda kutimiza na Mungu, mshale unapiga kona. Mshale unakata kona, mshale unatafuta. Unafanya mchezo na neno la Mungu halishindwi.
Kweli Bwana.
Mungu akipanga unaondoka leo, hata ukijificha ndani ya nyumba itakuangukia.
Ni kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mmoja aliambiwa utakufa, sasa sitoki. Ila akanyanyuka akateleza, akajigonga kichwa, akasaga ubongo hapo akafa. Mungu akipanga imepangwa.
Ni kweli Bwana.
Anasema mstari wa 35 tusome wote, mnisikilize na tufuatilie wote. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Yaani mahali mavazi ya chuma na chuma na chuma, mshale ukaona kuna upenyo. Mshale wa Mungu una macho. Ukisema maadui wapigwe mishale, wanapigwa. Maadui zako wote wapigwe mishale kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Yesu wakose. Haleluya. Wanapigwa. Na mimi naachilia mishale kwa maadui zako wote, wakapigwa mishale na mawe ya moto kwa jina la Yesu, wapigwe mishale kwa jina la Yesu. Maadui zako wote wapigwe kwa jina la Yesu.
Amina Mwokozi. Amen.
Kwa makini, unaweza kusikia msiba. Unaweza kusikia msiba umemshona mtu. Ukisikia msiba jua ndio huo mshale. Umeshashona.
Kweli Bwana.
Wanakuambia hivi.
Kweli Bwana.
Si mbona aliokoka usijali. Mshale una uchagui.
Kweli.
Mshale wa kubahatisha na sisi tumeurusha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunarusha mshale kwa maadui.
Kweli Bwana.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana Yesu.
Anasema akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha magari, geuza mkono wako ulichukue kutoka katika majeshi, kwa kweli nilijeruhiwa sana. Pigano likazidi. Siku ile mfalme akategemezwa garini kinyume cha Washami, hata jioni akafa. Manabii 400 walidanganya, nabii mmoja aliongea kweli. Hao manabii wote hao wamedanganya. Nabii William Branham alisema kweli peke yake. Hawa manabii wa kizazi hiki chote ni waongo.
Kweli Bwana. Hiyo ni kweli. Amina.
Unabii wa kweli haupishanagi na neno.
Kabisa Bwana.
Haya, angalia, Eliya alimwambia Ahabu, mbwa waliolamba damu ya Nabo watalamba ya kwako. Tuiangalie hii hapa. Nini nawafundisha? Mungu hana kigeugeu.
Kweli.
Usije ukadanganywa na mtu maneno mazuri. Leo watu wana maneno mengi ya kutia moyo watu kinyume na neno, usikubali.
Hiyo ni kweli kabisa.
Anasema hivyo, akafa mfalme akachukuliwa Samaria akazikwa. Mstari wa 37, mfalme akazikwa huko Samaria. 38, wakaliosha gari kwenye birika la Samaria na mbwa wakalamba damu yake. Basi ndipo alipooga makahaba sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Hilo hapo nakwambia hivi, duniani turuke juu tutue chini, neno litatimia tudoti kama lilivyoagizwa.
Amen. Kweli Bwana.
Usiwapate watu pata neno. Hii hapo ya kwanza inaonyesha leo Mungu alirudi nyuma, wala Mungu ageuki.
Amina Bwana.
Sehemu ya pili, nataka nionyeshe sehemu ya pili, Mungu ageuki geuki.
Kweli Bwana.
Hawamtaki.
Nataka.
Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanasema niwape sehemu ya pili? Bwana bariki sana. Ah, mikono hii inatosha. Jina la Bwana libarikiwe.
Anasema katika Wafalme wa Kwanza 13, Wafalme wa Kwanza 13, na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize madhabahu. Mtu wa Mungu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara saa ile ile. Hii ndio ishara iliyonena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo yake yakamwagika, vyote vikatokea. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno yake yule mtu wa Mungu alipopiga makelele na madhabahu, alinyosha mkono wake pale penye madhabahu akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakauka.
Amina.
Anasema, and his hand which he put forth against him dried up. Alafu kwa Kiswahili wakaandika ukakatika. Ukakatikia wapi? Ulikauka.
Amina.
Madhabahu ikapasuka. Mfalme akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi Bwana, nisaidie mkono wangu nirudishiwe. Akamwambia haya, umerudishiwa. Mfalme akamwambia karibu nyumbani sasa, umeniponya, karibu nyumbani. Akamwambia hata unipe nusu ya ufalme wako sitakuja. Mungu ameniambia na kwenda nisile nisinywe na wala nisirudi kwa njia niliyoijia. Basi akaenda zake akaishia, hakurudi kwa njia iliyoijia, akaenda kwa njia nyingine. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanao wakamwendea kila wakamwambia kila neno alilonena yule mtu wa Mungu kutoka Betheli. Akawaambia, jamani, mtandikeni punda nimfuate huyu jamaa. Amepita wapi? Akasema enda hivi, wakafuata ile njia. Akamwendea, mstari wa 14, akamfuata akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndio mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Anaagizwa, wewe ndio? Ndio mimi. Ndio mimi jamani. Nilitumwa huko Betheli, nimemaliza mimi wa Betheli nilitumwa huko, nimemaliza kazi. Madhabahu imepasuka, majivu yamevunjika, ndio naishia zangu kwa njia nyingine. Akaambia, karibu nyumbani kwangu kule chakula. Sasa nakwambia hivi, awe ni mtu mzee katika imani hii, awe ni kijana, akikwambia ufuate chochote kinyume na ujumbe, usifuate, anakudanganya, usifuate, anakuibia. Hata angekuwa ni Joseph aseme hii asema Bwana, hakuna hivi asema Bwana ya pili, hivi asema Bwana ni ile ile ya nabii. Msemaji ni mmoja peke yake.
Amina.
Amina Bwana.
Ndio nakwambia, yaani Joseph akizungumza kinyume na nabii, nakwambia waziwazi, namfuata nabii, simfuati Joseph.
Amina.
Lakini kwa kuwa Joseph ni nabii wa Mungu, anasema kama inavyosema kanda.
Amina.
Ndio uzuri wake.
Hiyo ni kweli Bwana.
Bila kuambia ukweli, sidanganyi. Mimi hapa sifuati chochote isipokuwa ujumbe na Biblia.
Amina.
Kweli Bwana. Amina. Amen.
Wewe ukitaka kufuata kafuate. Mimi sifuati mwingine. Roho wa Mungu hana kigeugeu.
Ni kweli kabisa Bwana.
Hana.
Kweli.
Sasa ametokea nabii hapa. Na mtu yote akikwambia kitu ambacho kipo kwenye Biblia amekudanganya.
Kweli.
Umesikia nabii akisema hapa, yeyote atakayekuambia chochote ambacho kwenye Biblia, mimi sijali cha nani. Yaani hata ashuke malaika ashuke na mbawa hapa, malaika amekuja na mbawa, amevaa vizuri, akasema nakwambia hivi, ujumbe umepitwa na wakati, nasema hakuna hicho kitu ni mwongo.
Amina.
Kweli.
Angalia Martin Luther amesoma katika Ufunuo, watakatifu watamvisha, yani shetani, yani Yesu atavishwa vilemba na watakatifu. Alafu Martin Luther akiwa kwenye chumba cha kusomea akatokea na Yesu kabisa, Yesu kabisa akatokea, amevaa taji juu, alafu ana kanzu, ana matundu. Akamwambia Martin Luther, mimi ni Yesu, inama unisujudie.
Yesu haombi kusujudiwa. Yesu ukimwona tu mwenyewe unamsujudia.
Amina.
Akamwambia mimi ni Yesu, nisujudie. Martin Luther unamsikia? Martin Luther akamjia maandiko pale pale, watakatifu watamvisha taji Yesu, taji ya Yesu ya matendo mema na utakatifu, watamvisha Yesu. Huyu aliyekuja na taji ni nani? Akaambia sisi ndio tutamvisha Yesu taji. Wewe umetoka wapi? Martin Luther hakuwa kama wewe, wewe ndio unaomba sujudu. Ah, Yesu wangu umenitembelea mimi mtu duni, Bwana wangu na Mungu wangu. Hakuna hicho kitu. Martin Luther hakuwa mjinga hivyo.
Amina.
Martin Luther alichukua kidao cha wino akamtupia huyo Yesu shetani. Shetani alifutika.
Amina.
Ukisimama katika kweli, Mungu anakutetea.
Amina.
Haijalishi wangapi wanaipinga. Ndio maana mpaka leo hii unajua Martin Luther.
Amina.
Ni kweli Bwana.
Yaani tajiri na mke wako ni juu, unalijua. Ila kwa kuwa alimtetea Mungu, Mungu amemdhihirisha.
Amina, ni kweli Bwana.
Dorcas alimtetea Mungu, unasoma Biblia. Mama yake Dorcas jina lake unamjua. Mungu anao anayemtetea.
Amina.
Ni kweli Bwana. Amina, hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Jua nakwambia namna hiyo. Mungu hana kigeugeu.
Kweli Bwana.
Ujumbe umemaliza, umemaliza.
Kabisa.
Naye akamwambia siwezi kurudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula, wala sinywi pamoja nawe. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Mm.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana, rudishe akale na kunywa. Jamaa alio mjinga akarudi. Sura 19. Yule mtu akarudi akala na kunywa. Wakati sio anakula nyama, sio anafanya nini, kama walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii aliyemrudisha. Mungu akasema, yani karama na mito havina majuto. Haviwezi kujidanganya, karama inakujia tu.
Mm, ni kweli.
Usipate karama, angalia mtu mwenye karama na neno.
Amina.
Kweli Bwana.
Kule Kandazio kulikuwa na mtu mmoja na karama, ameoa mitala, anasema na wale neno wane, ongeza mke. Una mke mmoja, chukua watatu, chukua wanne. Hapa anahubiri imani hii. Lakini ana karama, akiombea watu wanapona, miujiza inafanyika, alafu anawadanganya. Karama na vitu havina majuto.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Karama inaweza kumjia hata muongo.
Kabisa.
Kweli.
Hapo kama nimekosea, mbona Mungu anafanya kazi? Mungu anaweza kufanya kazi hata kwa mtu muongo.
Kweli.
Yesu analitimiza neno lake. Wewe hujaona kopo la kibu limewekwa sukari? Hujawahi kuona kopo la Blue Band lina majani ya chai? Ha? Usishangae. Unaweza leo nabii kumbe ndani ana shetani. Ndio nakwambia hivyo.
Kweli.
Anasema yule nabii mwongo akajazwa na Roho Mtakatifu, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akisema, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala ukishika amri aliyokuamuru Bwana, ulirudi umekula na umekunywa, hapo sasa unakunywa na maji ya kujazia. Hiyo hajasema. Alipokuambia usile usinywe, maiti yako italiingia kaburi la baba zako. Basi alipokwisha kula chakula na kunywa maji, jamaa alikula kwa shida sana. Nabii alimrudisha akamtandikia punda. Alipokuwa amekwenda zake, mstari wa 24, simba akamkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani. Nakwambia ukivunja neno uponi. Ukivunja neno uponi.
Kweli.
Yaani haijalishi neno limekutia moyo, uponi.
Amina.
Kama unajipenda, shika neno.
Amina.
Na ukilishika neno litakuvusha.
Amina.
Hata kama mazingira yanaonekana kama haifai, kama ndio inafaa hivyo hivyo.
Kweli Bwana.
Amina.
Kweli.
Yaani unaweza kushika neno ukawa unatoa fungu la kumi, maisha yakawa magumu mpaka sema hivi nisitoe tena nini? Usiogope, toa.
Kweli.
Hiyo ni shetani anakukausha ili akukatisha tamaa. Mafanikio yako makubwa ni mbele ni makubwa sana.
Ni kweli Bwana.
Yaani toa fungu la kumi kamili, utaona muujiza.
Amina.
Amina Bwana.
Nilikuwa natoa mpaka nalala njaa, natoa fungu la kumi, nalala njaa mpaka naongea mwenyewe. Nikasema nitatoa na sadaka nitatoa, mimi nataka nijue inatokeaje. Niliona Mungu alivyonibariki.
Amina.
Mungu alinibariki mpaka nakwambia baraka zangu haziishi tena.
Kweli Bwana. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu na ashukuriwe. Mimi nakwambia hivi, kwa kulitii neno niliona baraka zinamiminika kama mvua.
Hakika neno la Mungu ni kweli.
Amina Bwana.
Neno la Mungu ni kweli. Huyu jamaa aliyopinda tu hakufika mbali.
Kweli Bwana.
Sasa kanisa hili ukivunja chochote ufiki mbali.
Kweli Bwana.
Nawaambia hivi, mjumbe msiogope, anasema msiogope, para 106, ujumbe tarehe 7 mwezi wa 6 63. Ukristo ni kujikana mwenyewe, uchukue msalaba wako kila siku, mfuate yeye. Kufa kwa mambo ya ulimwengu, lazima ufe kwa mambo ya ulimwengu. Chukua msalaba, amua kumfuata Kristo kila siku, utaona akikutetea.
Kweli Bwana.
Nakwambia, mlilie Bwana kujaza Roho Mtakatifu. Unapokosea mwambie Yesu, nisaidie, nimekosea, mambo yamenishinda, siyawezi. Utaona akikutetea.
Amina.
Tembea na Yesu. Namalizia kwa kuweka utaratibu mambo aliyosema Mungu. Utaratibu wa kanisa 26/12/63. Sasa tulipozindua kanisa hili, nilimwambia baadaye kidogo nilikuwa na jambo fulani la kuongea nanyi jinsi ya kuweka kitu hiki katika taratibu, jinsi ipasavyo kuliendeleza. Nanyi mlianza. Baada ya kuondoka hapa, tulikuwa na wahudumu na kadhalika, lakini sasa ndugu Nevo akiwa tu mgeni kati yenu akaja miongoni mwetu, nilidhani ni heri ndugu Nevo awe imara katika imani kabla sijatoa mambo kama nilivyokaribia kufanya sasa, ninavyokaribia kufanya sasa. Kwa hiyo mtu yote kabla hajahudumu lazima aive kwanza kwenye neno.
Kweli Bwana. Amina.
Ndio maana tunasema mtu hatumuoni kwenye maombi, hatumuoni kusoma neno, hatumuoni mtu akijitoa kwa ajili ya Mungu afu amlete ingia barani, haiwezekani.
Kweli Bwana.
Lakini sasa baada ya kuona kuwa yeye anaimarika vema katika imani na anafahamu mafundisho na amekuwa shahidi mwaminifu wa Kristo na anashikilia yale tunaamini kuwa ni kweli.
Amina.
Anafanya nini? Anashikilia yale ambayo tunaamini kuwa ni kweli.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio nakwambia hivi, unajua mimi huwa sifati mkumbo na sitapata.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sipendagi ujumbe huu, utaratibu wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuliosoma hii tunasoma para tano. Sawa? Para ya tano. Anasema baada ya kuona mwaminifu na anashikilia yale tunaamini kuwa ni kweli, naona wakati umewadia sasa, ingekuwa wakati mzuri kumwendea kati yenu wazee na mambo hapa ya kanisa, kuwa mtachukua maagizo haya na kuyakumbuka. Hayo ndio bora sana nijuayo mimi mbele za Mungu. Mtayachukua maagizo. Mungu anatutaka tuchukue maagizo.
Kweli Bwana.
Ndiposa na watarajia ninyi kutekeleza mambo haya jinsi ninavyosema.
Ni kweli Bwana.
Yaani Mungu akisema tunatarajia sisi kutekeleza jinsi anavyofanya nini? Jinsi anavyosema. Anasema hivi, chochote kilicho na vichwa viwili hakijui jinsi ya kuenenda.
Ni kweli.
Mungu hajapata kuwa na vichwa viwili kamwe kwa kanisa lake.
Ni kweli.
Yeye hakufanya hivyo kamwe. Ni kichwa kimoja. Na ndio maana nimesema mimi nimetaja mwingine ni hata leo Joseph siamini, Joseph. Ha, wanashtuka. Ha, nasema tena hata Joseph siamini. Kichwa ni kimoja tu.
Ni kweli.
Si mnaelewa vizuri?
Amina.
Yeye kila mara Alitenda hivyo katika kila kizazi. Kila mara kuna mtu mmoja ambaye yeye hushughulikia, kwa sababu ukiwa na watu wawili una maoni mawili.
Ni kweli.
Yapasa uwe na uamuzi mmoja thabiti na wa mwisho. Uamuzi wangu wa mwisho ni neno,
Amina Bwana.
Biblia. Kama mchungaji hapa, uamuzi wangu wa mwisho ni neno. Na ninyi ndugu, mnanichukua mimi kama uamuzi wenu mkamilifu, mradi ninamfuata Mungu kama Paulo alivyomfuata Mungu. Kwa hiyo sisi tunamchukua nabii kama alivyofuata nini? Neno. Mimi sitaki mwingine, wewe mchagua kwangu na usije tena hapa.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Si mmenipata vizuri?
Amen.
Anasema anatutarajia na watarajia nini kutekeleza mambo haya ninayosema.
Kweli Bwana.
Mungu anataka sisi tutekeleze.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio siku kufanya vitu ni kutekeleza. Sasa sitaenda mbali sana, nafupisha mambo kidogo tu. Anasema jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anasema hapa katika para ya 177, para ya 177 panasema sasa, anasema hivi, tuseme kama ibada zenu zinaanza saa 1:30, kama ni wakati huo, fungueni kanisa lenu nusu saa mapema, fungueni saa 1. Kama ibada inaanza saa 1:30, kanisa litakiwa lifunguliwe saa 1. Maana yake sisi tunaanza ibada saa 3:30, kanisa litakiwa lifunguliwe saa ngapi? Saa 3. Hebu mpiga piano mwambie mpiga kinanda, je, mnamlipa? Je, mnamlipa mpiga kinanda cha bomba? Analipwa? Yeye muulizeni kwa upole, hata kama yeye anataka kulipwa, mwambie tunamtaka nusu saa kabla ya ibada. Yaani mpiga kinanda nusu saa kabla ya ibada imewekwa alarm. Kwa hiyo inatakiwa alarm saa 3 kamili imeanza.
Amina. Kweli.
Huo ndio utaratibu tuliowekewa, na anatarajia sisi kuyatia haya mambo.
Kweli Bwana.
Anasema si lazima awe hapa kila wakati. Cheza kanda zenu, tunaweza kuweka alama. Hata mmoja wa mashemasi, wadhamini au yeyote afunguae. Kwa hiyo kumbe shemasi mdhamini anaweza akafungua bawabu, aiweke imbe pale, ile kanda imbe huku watu wanaingia. Ona, kwa sababu mashemasi hawako humu, au mtu fulani, hebu wadhamini au mtu fulani awe hapa akafanya hivyo, ndiposa iimbe kwa nusu saa.
Kweli.
Yaani inaimba mpaka muda wa kuanza ibada.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tukifanya hivyo tuko sahihi.
Kweli, amina.
Lakini ifikapo saa 1:30 basi kuna kengele, maskani walikuwa na kengele na gongo. Anasema kengele kishagonga, watu wakaanza kusalimiana, kiongozi wa nyimbo awe kazini. Kama hakuna kiongozi wa nyimbo pale, mashemasi waone kuna mtu wa kuongoza nyimbo. Fungueni vitabu vyenu vya nyimbo nambari fulani.
Saa 1:30 na nusu saa kamili. Niliwaambia tu tunaanzaga na vitabu vya kitabuni, tunaanza na nyimbo za kitabuni, wakanibishia. Si niliona hapo?
Ni kweli.
Niliwaambia nilibishia. Wanakuja na nyimbo zao, watu ni wabishi tu, lakini tunaanza na nyimbo za kitabu.
Kweli. Amina.
Ndio mwimbe wimbo wa waamini, halafu labda wimbo nyimbo mbili au tatu, kisha mtu fulani aliyetajwa kuongoza maombi. Mchungaji hapaswi kuwa pale, ndio maana mchungaji ni wa mwisho kuingia. Kiongozi wa nyimbo hapaswi kufanya hivyo. Ndugu Caps nadhani kwa hata Sunday school pia inaongozwa ibada zote. Yeye mwenyewe aliyetajwa katika maombi anasema sasa, anayeomba. Tunaamini kuwa kila mtu anapaswa kuja katika nyumba ya Mungu na kuomba,
Amina.
lakini kuomba kwenu ni nyumbani.
Amina.
Yesu alisema msalipo msisimame kama wafanyaji wanafiki, na watoto usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, chumba cha faraghani, funga mlango, sali kwa Baba yako aliye sirini.
Ni kweli Bwana.
Lakini mtu anapoingia katika kama kiongozi wa nyimbo, basi mtu fulani aombe, yeyote yule, ombi fupi tu. Usisimame na kuombea wakuu wote wa majimbo na mambo haya yote. Kuna haja zozote za maombi ijulikane na yaletwe, yaitize, yaandike, useme usiku mtu fulani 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 ana haja, lakini sio maombi marefu mafupi jamani.
Kweli Bwana. Amina.
Si mnaona hiyo? Nilikuwa nazungumza, huu ndio utii.
Kweli Bwana.
Utii Mungu anaotaka,
Amina.
utii wa neno. Fanya vile linavyosema, usifanye unavyotaka wewe, utapona, utafeli.
Kweli.
Fanya neno linavyotaka.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na waheshimu wahudumu wote. Kama huwezi kumheshimu mtu huyo, iheshimu kazi anayomfanyia Mungu.
Kweli.
Hilo ni sawa kabisa. Unaona? Mheshimu. Kama mchungaji akija, mchungaji wako siku zote, siku zote mheshimu. Nimesikia makusanyiko akizungumza juu ya mchungaji wao, kila kitu juu yake, wakimsengenya, kumdhihaki. Mchungaji huyo atawezaje kukutendea jambo lolote? Hawezi kulitenda. Kama ulimsengenya akikuombea upone. Wewe ukishangaa wewe matatizo yako ni jinsi mnavyosema sema watumishi wa Mungu.
Ni kweli. Kabisa.
Atawezaje kutendea jambo lolote? Hawezi kulitenda, hawezi. Sineni juu ya kanisa hili, bali inamaanisha makanisa niliyoona ya kwamba kumbe sio hapa, ni huko. Unapaswa kumpenda mchungaji wako, ya kubidi kujua kwamba yeye ni mwanadamu, lakini hata hivyo Mungu amemfanya kuwa mchungaji wake. Roho Mtakatifu amemfanya yeye mwangalizi, basi yakubidi kumheshimu yeye kwa jinsi hiyo.
Amina Bwana.
Na idhuru mchungaji amefanya nini, kama ukimheshimu yeye moyoni mwako kama mtumishi wa Mungu, Mungu atakuheshimu.
Kweli Bwana.
Yaani usiseme sasa alifanyaga nini, wewe mheshimu kama mtumishi wa Mungu, Mungu atakuheshimu.
Hiyo ni kweli. Amina Bwana.
Yeye anipokea mimi, anampokea yeye aliyenipeleka.
Amina.
Yesu alisema atakayewapokea mitume waliotumwa na yeye amempokea Yesu, na atakayempokea Yesu amempokea Mungu.
Hiyo ni kweli. Amina.
Kinyume na hapo, anasema baba yao ni Ibilisi. Paragrafu 66 jimbo la heshima. Usipotii wahudumu. Kwa hiyo unaona yakubidi kuiheshimu hilo, kuiamini, amini kwamba yeye ndiye, lazima uamini.
Amina.
Mungu dai heshima. Mungu akituma ujumbe wake kama ujumbe huu, usikize huo na kuuheshimu huo. Kwa hiyo ujumbe ukisema muda fulani kanisani, uheshimu ujumbe huo.
Kweli Bwana.
Ukisema kaishi hivi, heshimu hilo.
Amina Mwokozi.
Usijali mtu anakuambia nini. Lengo langu nataka watu wafike mbinguni, watu wafike.
Ni
Kwa kuheshimu neno, utafika mbinguni kwa kuheshimu ujumbe.
Amina. Amina.
Taenda kuomba. Kuna haja ishike moyoni. Tuombe. Baba Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu kwa neno lako. Wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Wewe haujawahi kushindwa. Tunasoma kuna mtu alimtukana nabii, hakupita muda akafa. Wakati wanaenda kuzika, jeneza lake likapigwa radi, kwamba alikuwa hana nidhamu. Jalia watoto wako waheshimu neno, waheshimu watumishi wa Mungu, wajitolee kwa kumaanisha katika ufalme wako. Bwana, jalia ndugu asimseme ndugu, dada asimsengenye dada, wote tukae katika upendo, tukae katika amani, tukae katika uchaji. Baba Mfalme, kwa jina la Yesu naomba msamaha kwa kila aliyekosa, kwamba utamsamehe kabisa, hautamfuti Baba, kwamba utaenda kumfutia hatia zake zote, hautamhesabia dhambi hata mmoja wa watoto wako hao. Wasamehe hatia zote, wasamehe na waoshe kwa damu yako takatifu. Lakini Bwana, watoto wako wamekuja hapa wana mahitaji. Bwana Yesu, natamka kila mwenye haja akapokee kwa jina la Yesu Kristo. Ulisema semeni neno mimi nitalitenda, nami natamka kupokelewa kwa haja za wandugu na wadada wote, na kuanzia leo wakaone muujiza. Mwenye mgonjwa, huyo mgonjwa akapone. Mwenye haja akapokee. Mwenye mahitaji mlango ukamfungukie. Bwana, jalia wakuabudu kwa upendo na kwa moyo wa uchaji, wakijitolea kwako. Nawe Bwana ukabariki kazi za mikono yao. Natamka wiki hii kuwa wiki ya baraka, wiki ya ushindi, wiki ya kumiliki malango ya adui, na maombi yao ukayasikie, kila mmoja akafunikwa na damu ya Yesu. Bwana milele, usimwache hata mmoja. Mungu, kutana nao, kutana na haja zao, waonekanie Bwana. Natamkia baraka waingiapo na watokapo.
Amina Bwana Yesu.
Neema Kalvari ikaonekanie. Yesu wa rehema, kutana nao kipekee katika jina la Yesu Kristo